Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kwa kushirikiana na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO wamefanya hafla ya makabidhiano ya vifaa vya mradi wa kuboresha huduma za afya ya mimea Tanzania, ambapo makabidhiano hayo yamehudhuriwa na Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde.
Ndugu wageni waalikwa, mradi wa kuimarisha huduma za afya ya mimea nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa chakula kwa maana ya STREP-HIT ni mradi wa miaka 3.5 na unalenga kutatua mapungufu ya kiuendeshaji na ya kiufundi yanayohusiana na afya ya mimea ambayo yanadhorotesha uzalishaji wa mazao na biashara ya kilimo na kuhatarisha usalama wa chakula nchini Tanzania. Mradi huu umejikita katika kuimarisha biashara salama ya mazao ya kilimo na maridhia kwa maana ya compliance katika masoko ya ndani, kikanda na kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, mradi una jumla ya bajeti ya euro milioni 10.1 na unafadhiliwa kwa pamoja na Umoja wa Ulaya kwa maana ya EU kwa euro milioni 9.5, Shirika la Chakula la Umoja wa Mataifa FAO kwa maana ya euro 350,000 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunachangia katika mradi huo euro 250,000. Ndugu wageni waalikwa, uimarishwaji wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kwa maana ya TPHPA ni moja ya vipaumbele vya wizara katika kuhakikisha malengo ya wizara ya kuongeza mauzo ya nje ya mazao kutoka bilioni 1.2 dola za Kimarekani hadi bilioni 5 dola za Kimarekani kupitia huduma bora za ukaguzi na udhibiti wa TPHPA. Zaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, shughuli iliyotukutanisha hapa ni kupokea vitendea kazi na hivi kutoka FAO na mamlaka kuvitumia kama ilivyokusudiwa ili kuongeza tija kwenye kilimo na kuwezesha malengo ya wizara kama nilivyoainisha hapo awali. Vitendea kazi hivi vitahitaji kutunzwa ili viweze kutumika kwa muda mrefu na kuleta tija katika kilimo. Kwa hiyo wale watakaokabidhiwa, basi tunatarajia kabisa kwamba mtavitunza na tutaona matokeo yenye tija.
Tunategemea mchango huu utaenda kutokea, lakini pia tunategemea kupungua kwa uvamizi wa visumbufu vipya kutokana na kuimarika kwa uchunguzi wa visumbufu, yani pest surveillance. Drone hizi tutakuwa tunatumia hizi drones kuangalia maeneo, kufanya survey, kuangalia maeneo yenye uwepo wa viashiria vya visumbufu kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao na kuvidhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Lakini pia vifaa hivi tunategemea zinaenda kusaidia kupungua kwa upotevu wa mazao kabla na baada ya kuvuna, lakini pia kupungua kwa athari hasi kwa mazingira na viumbe wengine zitakazotokana na matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu na kuongezeka kwa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali pamoja na kufungua kwa masoko mapya ya kilimo. Kile kituo ambacho utaweza kukizindua leo itakuwa kinakusanya taarifa ya uwepo wa visumbufu na kitakuwa kinafanya pest risk analysis. Kwa hiyo tutakuwa na taarifa za kisasa kabisa kuhusu uwepo wa visumbufu mbalimbali hapa nchini, kiasi kwamba kama nchi inataka kufanya biashara na sisi wataweza kuona, je, tuna mdudu aina fulani, hatuna, basi na kuwezesha hiyo biashara kufanyika. Lakini pia utekelezaji wa shughuli za mamlaka unalenga kuongeza tija kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mazao na viuatilifu na hatimaye kuinua kuwa na mchango mkubwa katika sekta Ya kilimo kama ilivyoainishwa kwenye Ajenda 1030 ambayo inalenga kilimo chetu kiweze kukua kwa asilimia 10 ifikapo 2030. Mheshimiwa Naibu Waziri, moja ya mikakati ya mamlaka hii ni kuanza pia kutumia ndege nyuki drones na teknolojia ya akili bandia katika kutoa huduma za unyunyiziaji wa viuatilifu mashambani. Na sasa hivi tayari mamlaka inayo drone yenye uwezo wa kunyunyizia viuatilifu hekta 21 kwa saa moja na kusaidia, na itasaidia sana kuleta tija kwa wakulima.
By doing so, we aim to minimize the economic losses incurred by farmers and protect the quality and quantity of the food produced in Tanzania.